Okay, basi ndugu washiriki, naamini mnanisikia. Kama unisikia naomba unyooshe kidole ili niweze kufahamu. Karibuni sana katika mdahalo wetu wa leo. Mdahalo wetu wa leo unahusu uwekezaji kwenye mfuko wa pamoja, yaani investment in mutual funds. Na kwa siku ya leo mada yetu tumeiandaa, tuna waongoza mada wanne. Wa kwanza ni Mr. Rahimu Mwanga ambaye ni Senior Marketing Officer kutoka taasisi ya UTT. Wa pili ni CPA Coleta Mgeni ambaye ni Senior Manager kutoka kampuni ya Ernst and Young. Watatu ni CPA Innocent Shau ambaye ni mhadhiri wa masomo ya biashara na uhasibu kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara hapa campus ya Dar es Salaam. Na wanne ni ndugu Ami Julian ambaye ni investment analyst anatoka Orbit Securities. Mimi ninayezungumza nanyi ni naitwa Ubaldus Tumaini,
Alikuletea?
ni kaimu mkurugenzi wa kurugenzi ya tafiti, ushauri wa kitaalamu na machapisho.
Labda niangalie kwenye si drumstick.
Hidaya, maana sasa lazima apate.
Kabla hatujaanza, labda nitoe utangulizi mfupi kwamba chuo chetu cha elimu ya biashara
Tanga. Nipa risiti.
Ni wa ndani benki.
chuo ambacho kimeanzishwa tangu mwaka 65, na majukumu makubwa ya chuo hiki yamekuwa ni kusaidia serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara katika kuandaa wataalamu ambao watafanya kazi
Wewe. Sasa anapoleta hivi. Kuna mistake.
taasisi za serikali, lakini sasa hivi taasisi binafsi, lakini hasa hasa kusaidia kwenye masuala ya uwekezaji, masuala ya biashara na masuala ya viwanda.
Sasa anayeandika pale ndo anasahihi mistake.
Na chuo cha elimu ya biashara ili kuweza kutekeleza jukumu hilo,
Jina ni nani?
tunafanya shughuli kuu tatu hapa. Shughuli ya kwanza ni kutoa ni kufundisha, tunasema ni lecturing au training au teaching. Jukumu kubwa la pili ni kufanya tafiti mbalimbali na kuweza kuishauri serikali kupitia
Shop.
platform mbalimbali. Na jukumu la tatu ni kutoa ushauri wa kitaalamu, ambao inaweza ikawa pia ni kutoa zile kozi fupi fupi na kadhalika.
Niangalie.
Sasa ili pia tuweze kuhakikisha kwamba yale tunayoyafanya yanakuwa na mchango mkubwa kwa jamii, tumejitahidi pia kuwa na hili jukwaa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu ambalo kila mwezi tunakuwa na mada mojawapo ambayo tunaona inaweza ikasaidia jamii kwa namna moja au nyingine. Tunaalika wataalamu wanaijadili na washiriki nao wanatoa maoni yao, lengo kubwa ikiwa ni kuwezeshana zaidi, kupeana uwezo ili kila mtu kulingana na nafasi yake aweze kutimiza majukumu yake vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa huu mwezi wa saba mada yetu ndio imejikita katika
Inaitwa tu basi. Ongea nayo. Muda wake swala tu.
uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja.
Hata kusema basi mchukue miezi 2
Sasa kwa kuanza mada yetu, naomba nifungue mada kwa kumkaribisha
baada ya miezi 2, lakini ukienda mahakamani
Ndugu Rahimu Mwanga
na umekaa miezi 10 ndio.
ili aweze kujitambulisha kidogo
Kwa hiyo
na baada ya hapo nitakaribisha wachokoza mada wengine, alafu tuende kwenye mada yetu kuu ya siku ya leo.
barua inaitwa
Karibu Bwana Rahimu.
tunaendelea vile vile. Kama una concern yoyote tuzungumze kipengele gani kina tatanisha.
Naona bado Rahimu ana join. Labda tukaribishe CPA Coleta Mgeni aweze kujitambulisha na kuzungumza machache kabla ya kuanza mada yetu.
Mimi
Coleta, karibu.
Alisema yeye wanafanyaga kwa muda gani?
Hakuniambia, ila nilimwambia kwamba nitakutumia barua
Unaweza ukafungua tu maiki yako na kamera tuweze kukuona kama inawezekana.
Asante sana. Asante sana Dr. Tumaini.
Karibu sana.
mwanzo wa mwezi mpya au kila baada ya wiki 2 katikati ya
Asante sana Dr. Tumaini. Jina langu ni Coleta Mgeni kama ulivyokuwa umenitambulisha. Nipo Ernst & Young kama senior manager. Tutakuwa pamoja kwenye haya mazungumzo yanayohusiana na investment.
Kwa pale ambapo muda ukizidi kama bosi
Asante mwenyekiti.
bosi wake anamsumbua, anataka majibu.
pigia tuongee naye. Pigia ongea naye kwamba pale iko blank. Kwa hiyo
Asante Coleta. Naomba sasa nimkaribishe ndugu Innocent Shao nao ajitambulishe.
kama ungependa kulipa kwa wiki moja,
Kachelewa.
umechelewa. Kulipa wiki mbili.
Karibu bwana Innocent.
Kwa hiyo najua utakuwa unalipa ndani ya wiki.
Asante sana mwenyekiti.
Tukaongeza
Naitwa Innocent CPA Innocent Shao, mhadhiri katika chuo cha elimu ya biashara,
lakini kwamba imekuja haifai.
nafundisha masomo ya finance.
Hata tukikataa tunaweza
Asante sana mwenyekiti.
kwa yani highlight zaidi benefits za kwa upande wako. Umeagiza mzigo.
Innocent, kama unanisikia, karibu.
Kuna nani masababu naye?
Asante sana mwenyekiti. Naitwa Innocent Shao kutoka chuo cha elimu ya biashara, nafundisha masomo ya finance.
Na Innocent hatukusikii.
Not less than 2 days. No, not more than 2 weeks.
Asante sana mwenyekiti.
Naona Innocent hatusikii, labda nimkaribishe ndugu Ami Julian.
Yeah. Uko mbali inabidi kuchaji au umekaa siku 3 hujapata. Hizi ni kwa ni highlight zaidi ya kumlinda yeye.
Ami, karibu.
Na kama hatuna tutacommunicate mapema ili fanya refunds. Hata kuna mzigo umefika mpaka nje ya geti lako pale ukadondoka, hiyo bado tutakusamehe.
Innocent, karibu.
Nakupata mwenyekiti? Hapo unanipata?
Tunakupata, labda usogelee kompyuta kidogo au maiki yako iweke vizuri ili sauti iwe kubwa.
Hapo nafikiri utakuwa umenipata vizuri. Naitwa CPA Innocent Shao, ni mhadhiri katika chuo cha elimu ya biashara, nafundisha masomo ya finance. Asante mwenyekiti.
Asante, japo maiki yako unasikika kwa mbali sana. Basi ndugu washiriki, kwa kuanza mada yetu, naamini wengine mnanipata. Ningependa tuende moja kwa moja sasa kwenye mada yenyewe. Kwanza tuweze kujua tunaposema mutual funds ama uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja maana yake ni nini? Labda nimkaribishe CPA Coleta aweze kutupa ufafanuzi kuhusiana na hilo. Karibu.
Asante mwenyekiti.
Amani, spika yako haisikiki vizuri. Karibu endelee tafadhali.
Tunapozungumzia kuhusiana na mutual fund au mifuko ya
Nina wasiwasi hapo hatukusikii dada Coleta.
Na mi namsikia, labda Dr.
Okay.
Tumaini, inawezekana tatizo liko kwako, lakini binafsi namsikia.
Hali kadhalika na mimi namsikia.
Labda nirudi tena kwa bwana Innocent Shao, labda atusaidie kwamba tunaposema uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja tunamaanisha nini?
Nadhani anasikika.
Asante sana mwenyekiti. Uwekezaji wa pamoja maana yake ni a pool of fund, tunakusanya pesa kutoka kwa mtu mmoja mmoja, tunaweka kwenye mfuko mmoja, then tunaweza kuwekeza kiasi kikubwa kwenye miradi mikubwa.
Maana yake ni kwamba inawezekana mimi na wewe tukichanganya pesa yangu 10,000, huyu 10,000, huyu 20,000, tukiziunganisha pamoja,
Nadhani tuna technical problem. Labda niulize ndugu washiriki, mimi mnanisikia?
Tunakusikia.
Kwa hiyo tunakusikia vizuri sana daktari.
Hiyo tunakusikia. Tunakusikia vizuri.
Halo,
Tunakusikia mwenyekiti.
Daktari, tunakusikia wewe vizuri tu, ila sema Mr.
Tunakusikia.
Shau kidogo speaker, nani mic yake nadhani haisikiki vizuri.
naomba kufahamu kama mimi mnanisikia napozungumza, kama mnanisikia.
Unasikika.
Unasikika daktari?
James Mkuu, unanisikia?
Nakusikia vizuri kiongozi.
Mimi nakusikia vizuri mwenyekiti.
Mwenyekiti, unasikika vizuri tu, labda tuendelee.
Inaweza kuendelea?
Naomba nimkaribishe Bwana Innocent Shau. Naomba ufungue maiki yako, labda tutakusikia.
Nakusikia mwenyekiti, hapo mnanipata?
Naam, tunakupata.
Mnanipata eh? Niseme tu mfuko wa uwekezaji wa pamoja, kwa jina lingine inaitwa Collective Investment Scheme, kwamba essence yake ilikuwa ni kukusanya wale investors wadogo wadogo wenye kipato kidogo, tunaunganisha pamoja. Baada ya hapo tutaweza kuwekeza kwenye capital market, mifuko ya uwekezaji mikubwa ya mitaji na kwenye financial securities kwa pamoja. Lengo likiwa ni kwamba kwa mtu mmoja mmoja kuweza kuyafikia masoko makubwa ya kiwekezaji inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya mtaji, lakini pia gharama ya kuendesha, lakini pia kuna wakati mwingine hawa wawekezaji wanakosa elimu ya fedha. Kwa hiyo kwa kuwekeza kwenye mifuko ya fedha anaweza akapata hiyo elimu kwa kusaidiwa kwa kuwa na wale fund managers, wasimamizi wa mifuko, lakini pia watasimamiwa na board of trustees. Wote hao watasaidia usimamizi wa hizo fedha. Kwa hiyo niseme tu objective ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuaccess haya masoko makubwa ya mitaji. Collective investment schemes haikutoka tu, ilianzia karne ya 18 huko nchi ya Netherlands na Scotland, lakini mpaka leo hii imekuwa lengo likiwa pia ni kupool fund pamoja ili watu waweze kuaccess hizo fursa zilizopo kwenye masoko ya mitaji. Lakini soko la mitaji hii ya pamoja, collective investment schemes, haikutokana tu from nowhere. Kuna nadharia mbalimbali ambazo zimesababisha kuwepo kwa hii mifuko. Nadharia ya kwanza inaitwa Modern Portfolio Theory, uwekezaji kwenye mifuko ambayo ni collective. Portfolio maana yake ni kwamba unakuwa na asset tofauti tofauti ambazo umeziwekeza kwa pamoja kutokana na tabia zake, sehemu ya return au profit au faida, lakini pia na riski. Kwa kuunganisha asset tofauti tofauti utaweza kupunguza athari au riski na kuweza kumaximize Faida au return. Theory ya pili au nadharia ya pili ni efficient market hypothesis ambayo inazungumzia kwamba soko kama soko lipo sahihi, liko efficient, ni sawia. Kwa hiyo bei ya asset, bei ya mitaji iliyopo ina akisi moja kwa moja taarifa zilizopo sokoni. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa mtu mmoja mmoja kuweza kutengeneza abnormal profit kwenye ile soko, kwa sababu atakapoingia kwenye ile soko atakuta tayari taarifa zote zipo kwenye bei ambayo imeakisi. Nitatoa mfano. Kutokuwa na taarifa, inawezekana mtu akakuuzia kitu ambacho kilikuwa kiuzwa kwa shilingi 10,000 akakuuzia kwa shilingi 100,000 kwa sababu ulikuwa huna taarifa. Lakini ukishakuwa na taarifa, utakapoenda sokoni huwezi ukanunua kitu cha shilingi 10,000 kwa 100,000 kwa sababu unajua bei, au soko litakwambia kwamba bei yake ni hii. Nadharia ya tatu inaitwa Capital Asset Pricing Model. Hawa wao walikuwa wanaangalia matokeo ya faida na athari zinazosababishwa na soko lenyewe, inaitwa systematic risk. Na zile risk free assets ambazo tunasema ni kama bondi za serikali, treasury bills. Kwa hiyo wao wakarelate kwamba kinachosababisha ya return ibadilike ni zile systematic risk zilizoko pale ambazo mlaji au mwekezaji hawezi kuziondoa, zipo there. Ya tatu ni Fama French 3 factor model. Huyu wao wali extend ile capital asset pricing model wakaongezea kwamba return au faida na riski inayotokana na kampuni fulani ya uwekezaji inasababishwa na vitu vingine viwili vya ziada ambayo ni ukubwa wa kampuni, lakini pia thamani ya kampuni, kwamba kampuni ikiwa na value kubwa au ikiwa ni kubwa, ina maana yake ina achieve zile economies of scale, kwamba wanaweza wakawekeza katika gharama ndogo, mwisho wa siku wakapata faida kubwa. Hivyo ilivyo leo hii, mifuko ya uwekezaji ya pamoja wana pool fund pamoja, wanavuta pesa pamoja, wanawekeza pamoja. Kwa hiyo wanaweza waka access soko ambalo kwa mtu mmoja mmoja gharama ingekuwa ni kubwa zaidi. Sasa hivi mutual funds zote wanachaji 1% kama gharama ya uendeshaji ya kipande kimoja, lakini mtu mmoja kuwekeza, awekeze leo kwenye hisa, awekeze leo kwenye bondi, awekeze leo kwenye ujenzi wa majengo, nafikiri itakuwa ni ngumu sana kusimamia. Kwa hiyo mutual fund ikatoa athari zote hizo kwamba sasa leteni hela pamoja, tuzikusanye, then tutawekeza. Kwa hizo ndio nadharia ambazo zinasababisha kuwepo kwa hii mutual fund. Inayofuata ni nadharia ya behavioral finance kwamba sio wawekezaji wote wana busara. Saa nyingine tunaweza tukawekeza kutokana na psychology character zetu, kwamba tunaweza tukawekeza kwa hisia, lakini tunaweza tukawekeza kwa upendeleo binafsi. Mfano mmoja nakumbuka miaka mwaka jana kulikuwa ile kesi ya uwekezaji wa Jatu. Watu wengi waliweka Jatu kwa sababu walijua Jatu wanadili na kilimo. Kwa hiyo kila mtu akaamini kwamba kilimo kitalipa, pasipo kujali kwamba kilimo kina riski ambazo zipo, kwa mfano wa ukame, mazao kuoza, lakini sio consistent. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya behavior. Lakini ukishawekeza kwenye mifuko ya fedha hii ya pamoja, ina maana hivi vitu vyote hivi vitakuwa vimeondolewa, kwa sababu wale fund managers ambao ni professional watasimamia kwa utashi wao ambao ni waliosomea. Lakini pia kuna agency theory, nadharia ya Kuweka mwakilishi, kwamba wakati mwingine kuna mtu hawezi akafanya kila kitu kwa peke yake, lazima aweke mtu aweze kusimamia. Kwa hiyo mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja ina maana wale investors kwa mmoja mmoja wameungana pamoja, wanamwachia board of trustee ambayo ni bodi ya wadhamini na wale wa fund managers, wasimamizi wa fedha, wao wafanye kazi kwa niaba yao ili waweze kuwatengenezea faida ambao wanaitaka, lakini wale wawekezaji wakiendelea na shughuli nyingine. Lakini cha ya mwisho ni theory of intermediation, kwamba hii mifuko inakutanisha mwekezaji na yule mtu ambaye anahitaji mtaji, yanaunganisha our small investors au collective investors na financial institution au financial market. Kwa hiyo inakuwa ni bridge. Kwa mfano, inawezekana mimi nikataka kuwekeza Kenya market, lakini sababu mimi niko Tanzania siwezi kwenda Kenya kuwekeza, ila nafahamu kwamba kuna UTT AMIS ambao wanaweza wakaenda wakafungua au wakawekeza kule Kenya pesa ambayo mimi nikiwapa wataifanya iende kule. Kwa hiyo tayari wameshanikutanisha mimi na lile soko la Kenya, lakini ameshanipatia faida kutoka kule, kitu ambacho mimi mwenyewe nisingeweza kufanya nini access.
Asante, asante sana ndugu Shao. Nafikiri ngoja kwanza tu usimame hapo ili tutoe fursa kwa wengine.
Ndio.
Ningependa sasa, nafikiri tulikuwa na shida kidogo ya maiki, ningependa sasa nimkaribishe Coleta ili naye aweze kutupa uzoefu wake hasa kuhusiana na namna ya kuwekeza kwenye hizi mifuko baada ya CPA Shao kuweza kutoa kwa ufupi, kwa kirefu kidogo, mutual funds maana yake ni nini? Coleta, kama unanisikia tafadhali.
Ninakusikia mwenyekiti.
Karibu sana. Karibu, naona umezima maiki yako Coleta.
Nasikika hapo mwenyekiti?
Ndiyo, unasikika.
Okay, asante sana mwenyekiti. Nafikiri kama mzungumzaji aliyepita alivyoelezea namna maana ya hii mifuko ya uwekezaji ya pamoja. Ukiangalia katika uwekezaji kama uwekezaji tunaona uko wa aina mbalimbali, na uwekezaji upo unaohusiana na Umoja Fund, Wekeza Maisha, Watoto, Jikimu, Liquid pamoja na bondi. Hizo ni aina mbalimbali za uwekezaji. Na tukiangalia umuhimu kama naona mwezeshaji mwenzangu ameelezea zaidi namna ya maana pia na historia ya hii uwekezaji wa pamoja. Kama alivyozungumzia ni kwamba tunaweza kuwa na pooling resource ya fund kwa pamoja, na umuhimu wa huu mkubwa ni kwamba ili tuweze kupata mitaji kwa njia ya kukusanya akiba ndogo ndogo kwenye mfuko mmoja. Na inamaanisha kwamba kama tutaweka kwa pamoja na faida ambayo tutapata ni kubwa sana kiasi kwamba kila mtu aliyeweka anaweza kuipata hiyo faida, inaenda kuwa distributed kwa watu walioipata. Tutazungumzia mfano, badala ya kusema mtu aweke 50,000 ndani. Sasa kutokana na hii mifuko ya pamoja ambayo imeanzishwa ni kwamba inakusaidia kwamba ile 50,000 naiweka kwenye simu au naiweka ndani, naweza nikaweka kwenye mfuko mmojawapo ikanipa faida kesho yake au ikanipa faida baada ya wiki. Na kama hii 50,000 nasema kwamba naiweka kwenye simu Tigo Pesa ya Airtel Money au ndani ya mwezi, kwa nini tusiweke hii 50,000 kwenye mfuko wa pamoja ikazaa matunda? Ndani ya mwezi unapata faida, na hiyo faida unaweza ukatumia kwa kitu.
kwa kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukaweka 50,000, lakini kiwango hicho hicho kikaa kubwa kikafika katika ukubwa hata wa milioni 50. Itategemeana na wewe umeweka kwa siku ngapi, miezi mingapi na miaka mingapi. Na faida pia inategemeana ilikuwa hapo. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba faida inayopatikana katika huo mfuko wa pamoja wa uwekezaji, manake unagawana kulingana na kiasi ya kila mtu alichoweka. Kwa hiyo inatusaidia kupata mitaji na pia inatusaidia kuweza kumanage riski mbalimbali au kuwa na au kupunguza wasiwasi wa hasara ambayo mtu unaweza ukaipata. Mfano 50,000 ukasema ukafugie kuku, 50,000 ukalime, 50,000 ukafanye kitu ambacho inakuwa na wasiwasi mkubwa zaidi kuweka kuliko tukiweka kwenye hii mifuko ya uwekezaji ambayo tunasema kwamba itakuwa na faida ambayo wewe utakuwa umelala ndani, lakini pesa yako inaenda inavuna inavuna na mwisho wa siku unaipata. Kwa hiyo ukiangalia mifuko ya pamoja kuna aina nyingi ambayo nafikiri sisi kwa Tanzania ipo hiyo Umoja Fund, Wekeza, Watoto, Jikimu. Kwa hiyo inategemeana na sasa na wewe unataka kujikita kwenye nini. Kama utataka mambo ya shule utakuta kuna mfuko unaitwa Watoto, kwamba nataka niweke 100,000, hii 100,000 mwisho wa mwaka nilipe ada ya watoto ya shilingi kadhaa. Kwa hiyo unaweka kutegemeana na wewe kwa mwaka unalipa shilingi ngapi. Kama unalipa milioni 1 unajikuta kwamba okay, utaweka kiasi kadhaa ambacho kitakupa faida ya milioni 2, unaweza kulipa watoto. Kwa hiyo unaweza kuweka kwenye upande wa kujikimu vile vile, inategemea na unataka kwa ajili ya nini. Unaweza wekeza maisha ukasema nataka kuwekeza kwa ajili ya maisha, watoto baadaye na vitu vingine. Kwa hiyo uwekezaji, aina ya uwekezaji inategemeana na lengo lako kuu ambalo wewe unataka kuwekeza. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye bondi ambayo pia ina operate kama bondi za kawaida au hii hati fungani, lakini pia na zenyewe pia zinaweza zikakupa faida vile vile, lakini faida zinatofautiana kulingana na au kulingana na aina ya mifuko ambayo tumewekeza. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa upande wa faida ni kwamba ni kitu ambacho wanasema kwamba mayai ukiweka kwenye baketi moja au kwenye kikapu kimoja mara nyingi yanagongana na yanaweza kuharibika. Kwa hiyo ni sawa na mimi ambaye nasema kwamba pesa zote niweze niende nikalime au pesa zote niweke kwenye kuku. Kwa hiyo ikitokea hasara kwenye kuku ni kwamba umepata hasara kweli kweli. Lakini kama nitachukua milioni 5 nilionayo nikaweka kwenye liquid, nikaweka kwenye Umoja au kwenye hii mifuko ya uwekezaji ya pamoja, au nikaweka na kiasi fulani nikaweka kwenye kulima, kiasi fulani nikaweka kwenye kuku. Kwa hiyo hata nikipata hasara kwenye kuku, hii mifuko ya Umoja manake inaweza ikanipoza kutokana na faida ambayo naipata. Au nikipata hasara kwenye upande wa kulima, hii mifuko ambayo huu uwekezaji wa pamoja unaweza ukanipooza kwa sababu kwa ile faida ambayo nitaipata. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ambayo mimi naiona katika nyanja tofauti tofauti, na sio wafanyakazi tu au watu wa nyumbani tu au watu waliopo kwenye sekta fulani, lakini watu wote inawahusu. Lakini ukiangalia pia wafanyakazi zaidi, ukisema kwamba nichukue pesa ukafanya biashara, wewe unafanya kazi, wakati gani wewe unaweza ukaisimamia ile biashara kikamilifu zaidi? Lakini hii mifuko ya pamoja maana yake inaendeshwa kwa ufasihi zaidi kiasi kwamba wewe upo kazini unafanya kazi, lakini pesa yako inazidi kupata faida zaidi. Mwisho wa siku unapata faida kubwa, unakuwa unatumia kwa ajili ya matumizi yako. Tofauti na ningeendesha biashara ambayo sina muda wa kusimamia au sina msimamizi mzuri. Ina maana faida ambayo utaipata kule yamkini inaweza ikawa ni tofauti na faida ambayo tungewekeza kwenye hii mifuko ya pamoja, ambayo tuseme ni kama risk free, yani unapata pesa huku yani mtu anakusaidia kumanage pesa, wewe umepumzika au wewe ukiwa na shughuli nyingine. Kwa hiyo hapo ni mwenyekiti, nafikiri niishie hapo, labda mwenzangu pia anaweza akaongeza nyongeza.
Ndiyo, na asante sana. Nafikiri kabla hujaondoka umezungumza neno faida kwa mara nyingi, na ukasema pia kwamba faida inatofautiana kati ya mfuko na mfuko, lakini pia faida inategemea pia kiwango ambacho umeweka na kadhalika. Labda kwa kuwasaidia pia washiriki wetu, kwa wastani mtu anayewekeza 100,000 kwa mwaka kwa wastani kwenye hii mifuko ategemee faida ya kiasi gani? Karibu Koleta. Innocent, karibu.
Asante, asante mwenyekiti.
Ndiyo, karibu Koleta.
Kwa wastani mtu anayewekeza 100,000, na je, labda ningeuliza mwenyekiti hapo, anawekeza 100,000 kila mwezi au anawekeza 100,000 mara moja?
Kwa mfano nafikiri ili iwe rahisi tuashumu ni mtu anawekeza 100,000 kila mwezi kwa mwaka mmoja. Labda tusaidie, atakuwa amewekeza 1,200,000, na kwa kipindi hicho kwa wastani tutegemee huyo mtu amevuna kiasi gani kama faida?
Seme huyu mtu ukiangalia kama tutasema kwamba huyu mtu ataweza akapata faida ya 11% au 12%, ama akiwekeza 1,200,000, na maana kwa mwaka anaweza akapata faida ya kama 140,000 au 130,000.
Asante, asante sana. Ndugu Shayo, naona umenyosha mkono kwa muda mrefu, karibu.
Hello? Kama siwasikii.
Nani naona kama sisikii jamani.
Ya, hata mimi simsikii mzungumzaji. Labda Dr. Tumaini atusaidie.
Nafikiri wameenda on mute. Alikuwa aongee Innocent.
Sawa.
Yes, lakini swali
Mnanipata?
yes, tunakupata Innocent.
Tunakupata.
Anasema kwa sasa hivi mfuko wetu wa uwekezaji wa pamoja wanalipa faida 10% mpaka 12% kwa mwaka, lakini swala la wewe kulipwa faida inategemeana na wewe umeingia nao mkataba wa aina gani, aidha ni wa kulipwa kwa mwezi au ni wa kulipwa kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwezi maanake unalipwa 1% ya pesa uliowekeza. Kwa mwaka maana utalipwa 12%. Kwa mfano umeweka milioni 1 yako kwa mwaka, ina maana utapokea maximum 120,000. Hiyo ndio approach iliyopo sasa hivi. Lakini kama ukiwekeza, sababu mifuko iko aina mbili, kuna closed fund na open ended fund. Ina maana wao wamefanya hivyo. Kwa mfano hii UTT AMIS ni open ended fund, kwamba unaweza ukaweka hela zako muda wowote na kutoa muda wowote. Unaweza ukaongeza kila mwezi, unaweza ukaongeza kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini kwenye closed ended fund ni kama ule mfuko wa niseme ule mfuko wa ule kampuni ya ujenzi inaitwaje? Sahau kidogo. Wao ni closed ended fund, maanake ukishawekeza Wao wanawekeza kwenye hizi ya investment kubwa kubwa kama za ujenzi wa madaraja, ujenzi wa magorofa. Kwa wao hawataweza kukupa hela kila mwezi wala hawataweza kukupa hela kila mwaka. Wao labda wameingia nao kwenye contract ya miaka 5 na kuendelea au miaka 10, ina maana wao watakupa hautaruhusiwa kutoa hela yako muda wowote, kwa sababu wao wanawekeza kwenye miradi ambayo inahitaji grace period kubwa kupata faida. Kwa hiyo wao watakubana kutoa ile pesa yako. Lakini hawa ambao kama UTT AMIS wao ni Jiwekeza Fund, unaruhusiwa kutoa kila unavyotaka pesa yako, au utapata faida aidha kwa mwezi au kwa mwaka. Naomba kuhakikisha mwenyekiti.
Asante, asante, asante sana, lakini bado kuna jambo ambalo hatujaweza kulizungumza vizuri.
Mwenyekiti. Ndio.
Ningependa tunapozungumza hii mifuko angalau kwa faida ya washiriki tuweze kuweka wazi. Kwa mfano hapa tunazungumzia UTT, lakini pia labda tungepata mngeweza kutunyanyambulia kwamba mifuko tulionayo kwa mfano kwa Tanzania ni mifuko ipi, na mtu anayetaka kuwekeza kwa mfano ni vigezo vipi angalau avizingatie kabla ya kuweza kuchagua aina ya mfuko anaotaka kuwekeza, moja. Lakini pia aina ya, ningeweza kusema aina ya programu, kama ni liquid fund ambayo umesema unaweza ukaweka na kutoa kama unavyotaka, ama ile ambayo kwa kimombo wanasema ni fixed deposit, si ni fixed deposit au ni fixed investment ambayo unaweka fedha zako na utaweza kuzitoa baada ya kipindi fulani kupita, hapo katikati huwezi kufanya. Sasa labda mtusaidie kwanza jamani, kwa Tanzania kuna mifuko ipi ambayo mtu wa kawaida anaweza akawatembelea, akagonga mlango, akafika pale kwa ajili ya kupata hizi huduma? Washiriki, watoa mada yoyote ambayo yuko tayari, naomba achangie.
Asante mwenyekiti.
Sawa,
Karibu Bwana Mwanga Innocent, naomba tumpishe Bwana Mwanga kidogo alafu utakuja. Raimu, karibu.
asante sana. Mimi pia ni mdau na ninatoka UTT AMIS, kwa hiyo taelezea kidogo wadau ambao wako kwenye sekta ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa soko letu la Tanzania, player mkubwa kwenye soko ni UTT AMIS ambaye ana mifuko 6 sasa ya uwekezaji wa pamoja ambayo mmekuwa mkirejea, mfano mfuko wa Umoja, mfuko wa watoto, mfuko wa Wekeza Maisha, Kibu na Bond. Lakini pia tunao Watumishi Housing. Watumishi Housing wana mifuko miwili ya uwekezaji wa pamoja ambayo ni mfuko unaitwa Faida Fund na mfuko mwingine unaitwa REIT, Real Estate Trust Fund, ambao wenyewe wamejikita kwenye kujenga majengo, na moja ya project yao au project ambao wameifanya ile pale Magomeni Usalama, kuna ghorofa kadhaa yako pale. Sasa player mwingine alikuwepo Umande na kampuni inaitwa Umande, bado iko on off sokoni. Lakini pia kwenye aina za mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kuna uwekezaji wa pamoja ambao ni wa mfumo wa kampuni, ambao wao ndio ile walikuwa wanarifaa hapo closed ended, kwamba wao hawawezi wakawa wana create unit tu kila wakati. Kwa hiyo hapa tunao mfano wa Nico ambao wao ni kind ya collective investment scheme, lakini in form of a company ambao wako listed Dar es Salaam Stock Exchange na ambao wanafanya uwekezaji hivyo wa pamoja, kwa maana ya resources kutoka kwenye wananchi na kwenda kuwekeza kwenye mbalimbali ya uwekezaji. Kwa hiyo kwenye soko letu mifuko ya uwekezaji wa pamoja iko ya aina hiyo. Sasa vigezo vinakuwa vingi, lakini kigezo kikubwa cha kwanza ni mahitaji ya mwekezaji. Huyu mwekezaji anapotaka kwenda kuwekeza anahitaji nini? Sasa kuna wawekezaji ambao wanataka kuwekeza mfano kwa muda mrefu, wengine wanataka kuwekeza kwa muda mfupi. Hilo ni hitaji. Lakini kuna wengine wanataka kukuza mtaji, ndio hiyo tunasema huyu anaweka kidogo kidogo anakuza. Lakini kuna wengine wanahitaji mapato ya mara kwa mara, sema cash flow.
Ni mahitaji ya kiuwekezaji. Lakini kuna hitaji jingine muhimu sana wakati mwekezaji anataka kwenda kuwekeza, ni ile tunasema risk appetite, kwa sababu kwenye kila investment kuna risk. Sasa huyu mwekezaji lazima ajue uwezo wake wa kuwekeza, wa kubeba risk ukoje. Kwa hiyo ni vizuri kuna investors ambazo ni aggressive, kwa maana wana uwezo wa kubeba risk zaidi, kuna ambao ni moderate risk takers kwenye uwekezaji wake. Kwa hiyo hivi ni vigezo vya msingi sana wakati mtu anawekeza walau kuvizingatia, na akienda kwa mshauri wa uwekezaji lazima atamuuliza kwenye angles hizo angalau mbili tatu, aweze kujua kwamba huyu mahitaji yake ya uwekezaji ni nini, ukiachana sasa na mahitaji madogo madogo ambayo yanaweza yakaibuka. Sasa kulingana na hiyo ndio hasa pia hata managers hawa ambao wanasimamia mifuko wanaangalia hivyo vigezo ili kuweza kuunda mfuko. Kwa hiyo mfano sisi tuna mifuko kadhaa. Mfano mifuko miwili wa liquid na bond. Hii ni mifuko ambayo ni low risk schemes. Kwa hiyo inawafaa wawekezaji ambao kwanza wanataka uhakika wa kutunza mtaji, lakini pili wanataka faida inayotabirika na wana uwezo wa kuwekeza kwa muda mfupi hadi mrefu. Kwa hiyo mtu mwenye mahitaji kama hayo, basi hiyo mifuko miwili inamfaa zaidi. Lakini kuna mwekezaji ambaye anataka kukuza mtaji. Mfuko wa liquid una sifa hizo, kwa maana ya kwamba atakuwa anaweka kidogo kidogo, anaendelea kukuza mtaji wake kulingana na bei ya soko. Lakini tuna mfano wa mfuko wa bond fund au hati fungani, yenyewe ina mipango yote miwili ya kukuza mtaji na gawio. Kwa hiyo inawezekana mwekezaji ndani ya muda wa miezi 6 akawa anahitaji kupata gawio kila mara, lakini baada ya hapo akawa anahitaji kuendelea kukuza mtaji. Kwa hiyo mfuko unampa hiyo flexibility ya namna hiyo. Lakini kuna mifuko ambayo ni moderate risk. Ni moderate risk kwa sababu kulingana na sehemu ambapo mifuko inakwenda kuwekeza zina risk levels tofauti. Sasa moja ya sehemu ni kwenye hisa. Hisa hazina garantia ya faida. Kwa hiyo hii inasababisha ya kwamba kuwa kuna hali ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo meneja anachokifanya ni kwamba anafanya mseto wa uwekezaji kwenye dhamana ambazo zina uhakika wa kutoa mapato, fixed income securities na hisa kwa uwiano fulani, ndio maana tunaziita moderate risk. Kwa hiyo huku ni kuzuri kwa wawekezaji ambao wanaweza wakabeba hatari ya wastani, lakini lazima awe na malengo ya uwekezaji wa muda mrefu ili aweze kupata faida angalau miaka 3 na kuendelea. Hii haimaanishi ya kwamba kama akiwekeza chini ya hapo hawezi kupata faida, la hasha, lakini kutokana na ile tabia ya hisa ya kupanda na kushuka inaweza ikaleta athari kwenye uwekezaji wake. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu ya vile vigezo tunavyoviangalia vya uwekezaji na jinsi ya kumshauri mtu ya uwekezaji. Lakini pia tunaangalia uwezo wa watu kwenye kuwekeza, anaweza akaanza na kiasi gani. Kwa hiyo kama mwanzo pale nadhani ni Innocent au ni mdau mwingine alielezea falsafa ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni kuleta wigo mpana wa ushiriki, hasa wa wadau ambao wana vipato vidogo waweze kuchanganya na wale ambao wana vipato vikubwa na kadhalika, waweze kuwekeza na kupata zile faida ambazo zinazalishwa. Kwa kwenye mifuko utaona kuna mifuko ambayo inampa mwekezaji uwezo wa kuwekeza kiwango kidogo sana. Mfano sisi sasa hivi kiwango cha chini cha kuanza kuwekeza ni shilingi 8,340 kwenye mfuko wa Wekeza Maisha, lakini Umoja shilingi 10,000, watoto shilingi 10,000, hati fungani kwa maana ya bondi shilingi 50,000, ukwasi shilingi 100,000 na kadhalika. Kwa hiyo hawa wanapata hiyo nafasi, lakini pia kuna nafasi tumeziweka kwa watu ambao wana kipato kikubwa, ambao hasa hapa tunalenga wale ambao wanataka mapato ya mara kwa mara. Mfano sasa kwenye mfuko wa hati fungani, mwekezaji ambaye anataka mapato ya kila mwezi, kiwango cha kuanza kuwekeza ni shilingi milioni 10, na au anataka kupata mapato kila baada ya miezi 6, kiwango cha chini cha kuanza kuwekeza ni milioni 5. Kwa hiyo utaona kila mtu sawa na uwezo wake anapata nafasi ya kuwekeza, na hii inaleta ile kauli mbiu ambayo huwa inasema mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni kwa ajili ya kila mmoja. Asante.
Asante ndugu Rahim kwa maelezo yako.
Naomba sasa tumsikilize Ami kama yupo hewani bado. Ami, karibu. Naona Ami hayuko tayari. Sasa naomba nifungue fursa kwa washiriki wengine tuweze kuchangia hii mada kwa pamoja. Nafikiri kwa kiasi kikubwa tumewasikia tayari wachokoza mada wetu wameelezea mfuko ni nini, fursa zilizopo, namna ya kuwekeza na kadhalika. Sasa ni nafasi ya kila mmoja wetu sasa kuweza kutoa maoni zaidi, kuuliza swali, kuchangia na kadhalika.
Labda mwenyekiti, samahani, nilikuwa naomba umkaribishe tena Ami atupatie. Samahani mwenyekiti.
Yeah, unfortunately Ami nafikiri hayuko karibu.
Halo?
Ami, kama uko karibu, basi naomba nifungue jukwaa kwa washiriki sasa kwa ajili ya kama kuna mwenye swali, kama kuna ambaye angependa kuchangia mada kwa namna moja au nyingine na kadhalika. Nafikiri unaweza ukafungua tu mic yako then ukaongea tukakusikia.
Mwenyekiti, naomba ruhusa yako.
Karibu sana Bwana Mkua.
Yes, naitwa James Mkua, ni mhadhiri wa chuo cha elimu ya biashara, lakini kwa sasa niko masomoni. Nilikuwa nimefurahishwa na uchambuzi wa mifuko aliyoutoa Rahim Mwanga, lakini tamani zaidi kujua ametaja viwango hapo vya uwekezaji kama sikosei ni vya UTT kwamba unaweza ukaanza na milioni 5. Milioni 5 nikiwekeza kwa muda miezi 6, kama anataka kuvuna kila baada ya miezi 6, milioni 5 inanipa kiasi gani, au labda kwa percentage gani? Anipe ufafanuzi kidogo hapo Mr. Rahim ili niweze kujua maokoto ya milioni 5 kila baada ya miezi 6 itakuwa kiasi gani. Asante.
Mr. Rahim, karibu.
Asante sana. Kwanza ifahamike wazi kabisa, kwa mujibu wa sheria ya masoko ya mitaji na dhamana ya Tanzania mwaka 1994, lakini na zile za kimataifa, mifuko ya uwekezaji wa pamoja hairuhusiwi kutoa faida tarajiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya nature ya uwekezaji wake na utaratibu wa uendeshaji wake. Lakini tunaruhusiwa kutoa historical performance, yani mifuko iliperform vipi hapo nyuma, kwa sababu ya nature ya soko zinapokwenda. Lakini tunaruhusiwa kutoa range kwa kind ya uwekezaji au aina ya uwekezaji ambayo inawekeza kwenye fixed income security, kwa maana sehemu ambazo zinatoa mapato ya kudumu. Huku tunaruhusiwa kutoa range kwa sababu na kwenyewe pamoja ni kwamba mapato ni ya kudumu, lakini nyakati kwa nyakati rates zinakwenda zikibadilika. Hivyo basi kusema ya kwamba mtu akiwekeza atapata kiasi fulani exactly kama ilivyo kwenye taasisi nyingine, sheria ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja hairuhusu. Sasa tukienda kwenye uhalisia, nini past performance imetokea kwenye mifuko yetu ya uwekezaji ambayo ina low risk, kwa maana ya kwamba inawekeza kwenye fixed income securities na haiwekezi kwenye hisa. Huku tunaruhusiwa kutoa range. Sasa range ikoje? Kwa sasa kulingana na hali ya soko ilivyo, ni wastani wa asilimia 12 mpaka 14 kwa mwaka, kwa kiwango chochote cha mwekezaji atakachokiwekeza. Kwa hiyo hii ni wastani wa ukuaji wa 1% kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mtu atakayewekeza shilingi milioni 5 tunatarajia apate faida ya wastani wa 50,000 kwa mwezi, ambayo ni almost 1%. Kwa hiyo tukizidisha mara idadi ya miezi ambayo mtu atakuwa amewekeza, sahihi kwamba miezi 6, tutaona pale atakuwa na kama 300,000. Lakini akiwekeza milioni 10 tunatarajia kila mwezi average ni hiyo ya 1%, 100,000 atakuwa anapata. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 6 kwenda kwenye hiyo laki. Lakini mifuko ambayo inawekeza kwenye uwekezaji wake kuna hisa, kama hali ya soko ni nzuri na ukilinganisha na uwiano wa hisa ziko kwa kiwango gani kwenye ile portfolio, ukuaji unaweza ukaenda ukawa mkubwa au ukawa mdogo. Mathalan, tuna mfuko wa kujikimu kwa hesabu tulizozifunga hadi Juni tarehe 30 Juni mwaka huu, kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, yenyewe growth yake iko kwenye asilimia 16.3 kwa mwaka, lakini mifuko mingine iko kwenye asilimia 13, 12, ambayo pia ndani yake ina hisa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwa maana ya kwamba kwenye ile portfolio ambayo mfuko wa kujikimu umewekeza, hisa zake ziliweza kufanya vizuri zaidi kuliko hisa ambazo za mifuko mingine imeweza kuwekeza. Kwa hiyo lakini kwenye mifuko hii ya ambayo ndani yake kuna hisa, growth inaweza ikaenda hadi asilimia 20, 24. Miaka mitatu nyuma mfuko wa Wekeza Maisha perform kwa growth ya asilimia 24 kwa mwaka, lakini hii sio garantia ya kila mwaka, ni kwa sababu itategemeana na ile performance ya kwenye soko ikoje. Kwa hiyo kwa kifupi, mifuko ambayo tunaweza tukatoa forecast ya kirahisi ni hii ambayo ni ya fixed income, lakini hii mingine tunaweza tukatoa tu range tukasema kati ya 10 to 20. Hii inategemeana na historical performance ya mfuko. Lakini kuna kigezo kingine nilisahau kukisema wakati mtu anakwenda kuwekeza, ni kuangalia ile tunasema general market performance. Sasa hii unaweza ukaiangalia sekta, kama huu mfuko unataka kuwekeza kwenye mfuko ambao ndani yake kuna hisa, je, hii kampuni imewekeza kwenye hii, huu mfuko umewekeza kwenye kampuni gani, au general performance ya the exchange. Kwa hiyo unaangalia national wise, unaweza ukaangalia regional wise kwa maana ya East Africa, unaweza ukaangalia hata globally kwamba huko kunafanya nini, na matokeo yake sasa inaweza ikawa ni rahisi kumshauri mwekezaji aamue awekeze wapi kulingana na mahitaji yake na performance ya kiuchumi wakati husika kwenye sekta husika.
Asante, asante sana Bwana Rahim kwa ufafanuzi. Nikaribishe mshiriki mwingine mwenye maoni, mwenye swali. Kama hamna, naomba ni
Mwenyekiti samani, mimi nilikuwa na swali mara moja.
Mwenyekiti samani.
karibu Dr. Gomera, alafu atafata Dr. Beni.
Okay, asante.
Asante mwenyekiti. Mimi nina swali ambalo nalipozi ili angalau tujaribu kulishare na kulizungumza kwa pamoja. Hii mifuko ya uwekezaji imeonyesha kuvuta interest sana ya hasa ya Watanzania pia hata wale wadogo wadogo wa hali za chini, kwa sababu unaona labda kutokana na liquidity yake. Lakini kama nilimsikia vizuri mzungumzaji wa kwanza Mr. Ino alizungumza kwamba inasaidia pia katika uwekezaji wa kwenye soko la hisa, kwa sababu pia hii mifuko ya pamoja inanunua hisa. Labda niulize wataalam, swali la kwanza ni kwamba ni kwa namna gani hii mifuko inasaidia kuchangamsha au kuamsha ule ufanisi wa soko letu la hisa, hasa hii Dar es Salaam Stock Exchange. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ni kwa namna gani wanaweza kusaidia pia Watanzania wale wa hali za kawaida kabisa kujua umuhimu wa hii mifuko, lakini pia na umuhimu wa soko la hisa, kwa sababu naona kama tuna bado mwamko wa Tanzania kwenye swala la mutual funds and share investment iko chini sana, na nafikiri tunajikuta kwamba tunaongelea katika hali za juu, lakini kwa hali ya chini za Watanzania ni kama tumewaacha vile. Hayo ndo maswali yangu mwenyekiti.
Asante washiriki wa chokoza mada wetu. Naomba nianze na Coleta.
Coleta, kama ungeweza ukatusaidia kujibu baadhi ya maswali alafu yatakayobaki washiriki, wazungumzaji wengine wayaangalie. Alternatively nafikiri
Moderator, unanisikia?
karibu Ami.
Okay, samahani jamani, nimekuwa kimya muda mrefu. Nadhani wakati Coleta anajiandaa kujibu, I think I'm in a better position kujibu kwa sababu nipo kwenye brokerage. Na sasa swali hilo la kwanza la kwamba je, hii mifuko ambayo inawekeza kwenye hisa imesaidiaje, ambayo imekuwa katika portfolio yake na mseto wa hisa, inasaidiaje kustimulate activity sokoni, maybe kuamsha. One I can say inachangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu moja, UTT let's say mfuko wake wa Umoja ama Wekeza Maisha akitaka kuongeza holdings zake za CRDB means anakuja sokoni ananunua, hence kunakuwa kuna kitu kinaitwa price discovery, na ananunua in huge size, turnover inaongezeka, but as well anaweza akaservice investors wale waliokuwa wanauza wengi kwa wakati mmoja, but vile vile anaweza akawa ananunua kwa foreigners and what's on. Kwa hiyo ule ujaji wake tu wa sokoni unaleta activity, inaongeza turnover, lakini inaongeza liquidity na inaongeza volume. Lakini kingine naweza nikasema kwa mfano mzuri ni the past 2 years global economics, ukicheki rates Marekani zimekuwa zikipanda juu sana. Maana yake nini? Maana yake kuna trade off, kuna opportunity cost. Investor ama mwekezaji anabidi achague sasa, anawekeza katika masoko yaliyoendelea ambayo yako more safer, ama anawekeza kwenye frontier market, yani masoko ambayo yanaendelea lakini yako more risk. Unakuta wengi rates zikiongezeka wanavutiwa Marekani, Uingereza and so on, kwa sababu riba na returns kule zinakuwa lucrative. Maana yake nini sasa? Masoko yetu yanabaki at the mercy ya domestic investors, yaani yanabaki katika huruma ya wawekezaji wa ndani. Hapo sasa ndo tunakuja umuhimu wa mifuko kama Umoja, mifuko kama Liquid, ambapo inaweza ikaendelea tena kuservice kwa kununua na kuuza hisa zake kwa mifuko mingine mbalimbali ama institutions, taasisi nyingine mbalimbali ndani ya soko. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mifuko kama UTT inacheza role kubwa sana sokoni upande wa hisa. Lakini kingine unavyowekeza katika mfuko kama Jikimu, ni moja kwa moja unakuwa tayari yule mwekezaji naye ameshapata ile exposure. Kitendo tu cha kujua kwamba nikiwekeza Jikimu na nawekeza katika mfuko ambao una mseto wa hati fungani, fixed income securities, lakini una mseto wa hisa, tayari unakuwa umeshamuongezea exposure. Baadaye anaweza akawa yuko curious sasa kujua hizi hisa ni nini, tena akaanza kuzifuatilia moja moja. Umeona, akagundua okay, kumbe hizi hisa zinawekezwa moja moja, okay. Ama anaweza akaenda kwenye zile AGM za UTT akachukua ile annual report akajifunza, akaona holdings za Jikimu zipo kwenye maybe kuna TBL, kuna CRDB, kuna nini, ile ikamjengea interest yule mwekezaji kwanza kufuatilia. So role yake ni hiyo, zinacheza role muhimu sana. Umeona. So that is the angle I wanted to chip in, akati I think Coleta vile vile anaweza kaja kulijibu hilo swali.
Asante ndugu Ami. Yoyote nafikiri Coleta au Rahim kama anaweza pia akaongeza mchango mwingine hapo.
Nadhani ndugu Ami amejibu vizuri na kimsingi imetosheleza kwa maana ya jinsi mifuko inavyosaidia kuchangamsha au kusisimua soko kwa namna hiyo. Mimi nadhani inatosha kwa maana ya falsafa aliyoitumia kuielezea hapo. Lakini pointi nyingine unaoweza kuitumia kidogo ni kwamba ni ile ishu tu ya mwanzoni wakati tunaielezea, mwelezaji wa kwanza alisema moja ya changamoto kubwa elimu ya jinsi mtu kufikia soko na kunufaika nalo kwenye soko. Kwa hiyo mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni daraja, kwa sababu anaweza akaelewa kwa urahisi na anaweza akawekeza kwa urahisi, hasa wale wenye vipato vidogo vidogo, akaja kwenye mifuko ya uwekezaji. Sasa tunapopokea kutoka kwenye mifuko ya uwekezaji, sisi tunakuwa tu ni daraja ambalo linatufikisha sasa kwenye hizi securities mbalimbali. Kwa hiyo mifuko ya uwekezaji tunaweza tukaiweka tu kwa maana ya kwamba inachachua soko, kwa maana ya daraja ambalo linamwezesha huyu small investor akaleta rasilimali zake na rasilimali zake zikaenda kuwekezwa kwenye hizo sehemu kwa urahisi zaidi bila yeye wakati mwingine kujua nini kinachoendelea. Lakini kama alivyoelezea Mr. Ami ni kwamba muda unapokwenda naye ndivyo elimu inavyoweza kuongezeka na kumsaidia sasa kujua kiuhalisia nini kinaendelea sokoni, na hii iko wazi, inaonekana kabisa, hasa ukiangalia trend ya mifuko imekuwa ni nzuri, assets zimekuwa zikiongezeka, lakini pia na ufanisi wa soko letu pamoja na changamoto, na yenyewe mwamko unaendelea kuongezeka, ingawaje bado jukumu la kutoa elimu jambo endelevu ili kuleta hamasa zaidi kwenye soko, kwa sababu kwa ripoti za financial inclusion zilizopo bado kwenye soko la hisa na kwenye hii huku au kwa maana collective investment schemes penetration bado haijazidi hata 2% ya population. Kwa hiyo utaona ya kwamba jukumu ni kubwa, na anachokisema nadhani mdau aliyeuliza sijui ni Innocent au nani, jukumu bado ni kubwa sana la kuendelea kutoa elimu, lakini mwamko na sisi tunashukuru unaendelea.
Asante, asante sana ndugu Rahim. Innocent, karibu, naona umenyosha mkono.
Kwa kuongezea mwenyekiti, amesema Bwana Gomera kwamba Watanzania bado hawashiriki vizuri. Kiukweli changamoto iliyopo ni kwamba mazingira yetu yametuathiri kwa jinsi tunavyo tafsiri athari kwa maana ya risk appetite. Mara nyingi Watanzania tumependa kuona tunanunua kitu ambacho tunakiona, kwamba ninunue kiwanja nikione, ninunue gari nilione, ninunue yani chochote, ninunue ng'ombe nimuone. Lakini tumesahau kwamba tunaweza tukawekeza upande mwingine wa fedha ambao utanunua vipande, na hii mifuko inaruhusu mpaka vikundi, mpaka taasisi kununua vipande mle. Mnaweza kuwa mna kikundi chenu cha Brotherhood mkiweka sehemu mnachangia milioni 20 30, hii hela baada ya kuiacha ikae haizalishi, mnaweza mkawekeza kule bado mkapata faida. Ni wajibu wetu sisi kuambia jamii kwamba fursa ziko nyingi na maisha yamebadilika. Tusing'ang'anie tu kununua vile vitu ambavyo ni tangible ambavyo vina gharama kubwa ya uendeshaji. Kwa mfano kujenga nyumba na kumaintain kazi kweli kweli. Lakini ukienda kununua vipande hivi vya mfuko wa pamoja, unalipa gharama ndogo, almost kama 1% tu ya pesa yako, lakini ukapata faida 13%, 14% huko ni nalipa kwa kweli. Sema tu ni sisi wenyewe kubadilisha huo mfumo wa kuogopa kuwekeza kwenye hii mifuko. Lakini hii mifuko pia inaendeshwa kwa sheria, haiendeshi kwamba ni kikundi cha watu fulani kimefungua mifuko. Hapana, ni sheria za nchi ya Tanzania na sheria ya uwekezaji, bodi ya wadhamini ipo inasimamia mifuko na wameajiriwa watu wenye uzoefu wa ushauri wa pesa. Sisi wenyewe ni washahidi kwamba tunapotaka kuwekeza huwa tunawekeza tunavyoona sisi na sio kwa elimu ya watu ambao wana ubobevu kwenye hiyo sekta ambao wanataka kuwekeza. Mimi ni shauri pia kwa UTT AMIS wao wanatoa matangazo kwenye maredio, kwenye magazeti, lakini pia watengeneze zile center. Kwa mfano ukiangalia UTT mifuko yote ya uwekezaji iko Dar es Salaam. Kwa hiyo tunge diversify kupeleka huko mikoani ili hata walioko mikoani waweze kuaccess hizi huduma. Huduma ambayo wameiweka ya msimu ni kweli ipo kwenye mtandao, lakini je, ni Watanzania wangapi ambao wana access mtandao wakaona hivi vitu? Kwa hiyo ningeshauri kuwe na mifuko, hata ikiwezekana hivi hizi center, mfano kwenye halmashauri kote kuwe na na kituo cha hii mifuko ya uwekezaji, sio UTT AMIS peke yake, bado na DSE pia wangeweza wakawa na matawi huko mikoani, ili huko ndo kwenye pesa nyingi zaidi kuliko hata hapa Dar es Salaam. Nasiisha mwenyekiti.
Asante, asante sana mjumbe. Labda ningependa kuuliza au kuuliza swali kwamba pamoja na kwamba tumesema hii mifuko ni kwa kiasi kikubwa ni risk free kwenye fungua na funga semi, lakini tunadhani kwamba bado kuna njia nyingi za uwekezaji na hii inaweza ikawa ni mojawapo. Ni tunasema mmesema inalipa kwa sababu kiwango chake cha riski sio kikubwa kama cha kuendesha biashara. Sasa kwa on average mtu anashauriwa awekeze kiasi gani cha mapato yake kwenye mifuko kama hii?
Labda mwenyekiti, kabla hajajibu, na mimi nilikuwa na swali hapo hapo, naomba niongeze.
Karibu Dr. Mwenda.
Asante sana. Mimi swali langu moja kwa moja linakwenda kwa Rahim Mwanga kutoka UTT AMIS. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekisema na nazidi kusambaza elimu kwa watu mbalimbali. Mara nyingi tunamuona anafanya hivyo vitu. Kidogo saizi uelewa wa Tanzania upo hasa kwenye mifuko hii ya UTT. Mimi swali langu linajikita katika ile mifuko sita, kuna ile mifuko miwili ya mfuko ule wa liquid na ule mfuko wa bondi. Nilikuwa nataka kujua utofauti kati ya huu mfuko wa liquid na bondi, na mtu akitaka leo hii ni mfuko upi ambao una masharti labda magumu sana kuingia katika hii mifuko hii miwili, na katika mifuko hii miwili huu liquid na bond, upi ambao una interest labda kubwa ambao unaweza ukamshawishi mtu akaamua kwenda kuwekeza mojawapo katika ya huo mfuko. Ni hayo tu mwenyekiti.
Asante sana. Karibu Bwana James, I mean, sorry, karibu Bwana Rahim.
Sawa mwenyekiti, nikianza na swali lako, mifuko ya uwekezaji wa pamoja haijatoa kiwango maalum cha mtu kuwekeza, kwa maana ya awekeze kiasi gani asset zake kwenye mifuko, lakini kama tunavyofahamu kanuni ni ile ile, usiweke mayai yote kwenye kapu moja. Lakini uzuri kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, sehemu ambayo tayari hiyo diversification inafanyika. Kwa hiyo uwekezaji, kwa maana ya uwekezaji, hatutarajii mtu asset zake zote aziweke kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwa sababu huyu mtu anaweza akawa na mambo mengi anatarajia kufanya. Kwa hiyo atafuga, atalima, atanunua hisa, atawekeza kwenye hati fungani, atakuwa na vipande na kadhalika. Huku kote anaweza akaenda kuwekeza, lakini tunachosisitiza kikubwa ni mahitaji yake, vile vigezo tulivyovisema kule, wakati anapotaka kuwekeza yeye anahitaji nini. Lakini wadau wengine sehemu nyingine wanakuwa na vigezo. Mfano, mifuko ya kwenye sera ya uwekezaji kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii inairuhusu mifuko ya uwekezaji wa jamii kuwekeza hadi 25% ya mapato yao kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo hii imewekwa ili kuhakikisha ile portfolio diversification inafanyika, lakini pia risk management factors zinakuwa considered. Kwenye insurance mfano, na wenyewe sera yao inawaruhusu kuinvest hadi 10 to 15% ya assets zao kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja. Kwa hiyo watu, taasisi na kadhalika wanaweza wakaweka utaratibu wao kulingana na mahitaji yao ya kiuwekezaji kwamba wawekeze kiasi gani. Lakini generally mifuko ya uwekezaji wa pamoja, hasa ile ambayo ni open ended, iko huru kwa mwekezaji kuwekeza kiwango chochote cha fedha kulingana na mahitaji na masharti yao. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi sawa na hali yao wanawekeza, lakini ushauri utatolewa kulingana na mahitaji ya uwekezaji. Tukija kwenye swala la mheshimiwa hapo, tofauti kati ya liquid na bond, nini hasa?
Nirejee mwanzo kabisa kwenye mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, ni product ya kifedha, ni bidhaa ya uwekezaji fedha. Yenyewe imekuja ili kuleta more flexibility au imekuja kuleta innovation. Sasa hizi innovations ziko kwenye sehemu nyingi. Ya kwanza ni flexibility, urahisi wa kuwekeza, urahisi wa kutoka kwa maana ya liquidity, returns na kila kitu. Sasa mifuko hii miwili in terms ya investment strategy zake au investment policy zake it's almost the same, kwa maana zote zina invest kwenye fixed income securities na zina invest from 90% to 95% kwenye treasury bonds na less than that kwenye fixed income securities kwenye financial institutions kwa maana ya. Kwa hiyo ukiangalia portfolio investment yake almost the same. Sasa kinakuja tofauti chache chache ambazo zitategemeana na mahitaji ya mwekezaji. Tukianza na liquid fund. Liquid fund yenyewe iko more flexible, ina meet needs za investors wa very short term to long term. Kwa hiyo ukiwa unakuja kwenye liquid fund, kama una mahitaji ya kuwekeza kwa muda mfupi sana, hata siku 10, unaweza ukawekeza na ukatoa fedha zako na ukazipata immediately ndani ya siku 3 za kazi. Kwa hiyo mfano mtu ana milioni 30 yake anataka kuitumia baada ya mwezi, instead ya kuiacha idle, anaweza akawekeza kwenye liquid fund ndani ya mwezi na akaenjoy 1% na akaitoa, kwa maana ya kwamba sorry, atapata faida ya kama 300,000 na akiitaka ataipata immediately within 3 working days. Kwa hiyo huyu ana enjoy that ya kutoa kwa urahisi within 3 working days, lakini viwango vya kuanza kuwekeza ni vidogo tu, 100,000, na anaweza akafanya additional investment hiyo ya shilingi 10,000. Investment plan yake huku ni kukuza mtaji tu, huku hakuna gawio. Maamuzi yameachwa kwa mwekezaji mwenyewe lini atoe ile faida kulingana na mahitaji yake. Kama vile mtu alivyo na bank account, ataamua lini aka withdraw fund kulingana na mahitaji yake. Returns, kwa sababu mifuko hii ina invest kwenye almost same area, zina range kati ya 12 to 14 with a very slight difference. Inaweza zikawa 0.1 au 0.2, na inaweza wakati huu ikawa liquid, wakati ujao ikawa bond. Kwa hiyo returns zake mimi nasema ziko the same kwa sasa. Bond fund yenyewe unaweza ukawekeza kama vile ulivyo kwenye liquid fund, lakini sasa yenyewe ina option mbili zaidi, pamoja na option ya
Hatukusikii mzungumzaji.
pesa, yule ambaye anataka cash flow. Tuko pamoja?
Hapo hapo tupo pamoja, tuendelee.
Ulikatika kidogo, lakini tuko pamoja.
Kwa yule ambaye anahitaji cash flow kwenye bond fund, sasa anaweza akawa anapata cash flow ya kila mwezi. Mfano mstaafu, amestaafu, amepata kiinua mgongo, anataka kila mwezi kutokana na kile kiinua mgongo alichokiwekeza kiwe ile faida iwe inakuwa credited kwenye bank account yake, akichanganya na mafao yake mengine ya pension na sources nyingine za kipato, inamwezesha kuishi kila mwezi bila yeye kutake any effort ya kuja ku redeem, kufanya redemption kwa maana ya. Kwa hiyo huku inampatia ile cash flow, lakini kwenye bond kuna kizuizi, locking period ya miezi 3 hadi 6 ya kuto kutoa mtaji. Kule kwenye liquid tumekuacha huru, unaweza ukatoa anytime. Processing time kwenye bond it takes much longer, 3, 10, up to 10 working days. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana udharura wa fedha, fedha yake sio ya kuhitaji mara kwa mara, bond fund inampa some limitations ya withdraw, lakini baada ya hapo anaweza akawa ana withdraw kutokana na mahitaji yake ya kiuwekezaji. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tofauti kubwa kati ya liquid na bond, kwa maana kwenye bond na option mbili za investment, lakini kule kwenye ukwasi au liquid just one option, kuuza mtaji tu. Huku viwango vya kuanza kuwekeza tumeviweka tofauti tofauti, ku meet needs tofauti. Kwenye bond unaweza ukaanza kuwekeza 50,000, kuna milioni 5, kuna milioni 10 kutokana na mahitaji yako.
Kwenye ukwasi hapana, tumekuwekea kiwango kimoja tu. Kwa hiyo tofauti ni hizo features chache chache, lakini kwenye returns definitely hakuna tofauti. Kwa hiyo wapi ukawekeze kwenye mfuko huu bado ita depend na mahitaji yako ya uwekezaji, kwamba kama unahitaji more flexibility, liquid na kukuza mtaji kwa muda mfupi hadi mrefu, liquid inaweza ikakusaidia. With the controls za kuto withdraw funds bila sababu za msingi, bond fund pia inaweza ikamit. So sawa. Lakini unataka cash flow kila baada ya muda, bond fund kutoa hiyo solution. Lakini kingine pia kwenye bond, tuliweka mfuko wa bond fund ili kuleta urahisi zaidi au kuleta appetite zaidi ya wale ambao wanashindwa kwenda kuinvest kwenye bonds moja kwa moja. Mfano, mtu akitaka kwenda kuinvest directly kwenye treasury bonds inamhitaji awe na kiwango kikubwa kidogo, milioni 1 na kadhalika, lakini huku kiwango cha chini kabisa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo wale wenye vipato vidogo na wao wana fursa ya kwenda kuwekeza kule kupitia mfuko huu. Lakini pia unaweza ukafanya additional investment anytime with the minimal ya shilingi 5,000. Lakini kwenye bond ukilinganisha sasa na kule kwenye benki kuu ni kwamba kwenye bond fund ina create more space for cash flow. Una option ya kupata cash flow kila mwezi, ingawaje pia hata kule unaweza ukatengeneza portfolio yako ambayo inaweza ikawa ina generate hiyo cash flow, lakini inaweza isiwe rahisi sana kama huna funds za kutosha. Lakini pia ukilinganisha kule na moja kwa moja na kwa benki kuu, huku inakupa competitive rate bila kujali muda. Kwa hiyo mfano nikienda kuinvest kwenye bonde ya miaka 2 nitapata 7% rate of return kwa maana ya coupon rate ile. Lakini huku regardless the time frame na enjoy hiyo 12 to 14%. Kwa hiyo inatoa wigo zaidi hata kwa wale short term investors kuweza ku maximize returns zao kwa nature hiyo. Kwa hiyo hiyo nimeamua tu kuongezea kuonyesha faida za ziada za bond fund ukilinganisha baadhi ya kwa maana ya kwamba mtu akienda moja kwa moja kwenye bond za serikali. Lengo ni kuleta zaidi flexibility, competitive return na hasa kwa investors wale ambao wadogo wadogo ambao wanataka kuwekeza kwa muda mfupi na wakati. Nawasilisha mwenyekiti.
Asante, asante mjumbe. Jamani, mwenye mchango mwingine kabla hatujaanza kuhitimisha?
Mi binafsi ningeomba mwenyekiti, kama inawezekana watupe na mawasiliano hao wajumbe waliokuwa wawasilishaji mada, ili kama tuna maswali ya ziada na guidance ya ziada mbeleni tuweze kuwa consult.
Okay, asante sana. Nafikiri wamekusikia. Nafikiri tuna chat box hapa. Ndugu watoa mada, nitaomba basi muweze kuweka mawasiliano yenu hapa, namba za simu kama inawezekana, ili wale wanaowahitaji waweze pia kuwafikia moja kwa moja kwenye namba zenu. Sasa kama ambavyo wajumbe wengi wamezungumza, njia hii ya uwekezaji ni njia ngeni kwenye masikio ya Watanzania wengi, hasa wale wa kawaida. Sasa tunafikiri ili hii elimu iweze kuenea kwa Watanzania wengi, ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanyika kwenye ngazi zote za jamii? Ningeomba nianze na Bi Coleta kama bado yupo, angalau tuweze kujua ni njia zipi ambazo anadhani zikitumika zitaongeza wigo. Hasa mmezungumza kwamba wafanyakazi wengi wangetamani sana kuwekeza, lakini hawana muda pengine wa kusimamia zile biashara vizuri, kuhakikisha kile wanachowekeza kule kinakuwa salama na kina generate income ambao wangeipenda. Karibu Coleta.
Mwenyekiti, asante sana. Nafikiri okay, kwamba nini cha kufanya ili watu wengi sasa waweze kupata hii elimu ni kama hii inavyofanyika mobilization ya jamii yetu, kuweza kuwapa elimu ya kutosha, pia kutoa elimu kwa makampuni au wafanyakazi kuweza kupata uelewa wa kutosha namna ya uwekezaji bora ya huu mfuko wa pamoja, sana sana kwenye jamii zetu ambazo pia zinatuzunguka. Nafikiri elimu pia ipo chini kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, tukienda hata kwa wale watu ambao wanaopika mamalishe, wanapika vyakula, hawa wafanyakazi wanaofanya kazi ngumu, watu wa magereji na watu wa nyanja tofauti tofauti ambao tunajua hawa kweli elimu yao inakuwa bado haijawafikia. Kwa hiyo tukiweza kufika kule tukawasaidia kwamba hiyo shilingi 5,000 anaiweka kwa siku kwenye kibubu, au anasema anaweka shilingi 1,000, shilingi 500, basi angeweza kuwekeza kwenye mifuko hii ya pamoja. Nafikiri ingewapunguzia ule wasiwasi ambao wanaopata kwenye uwekezaji ambao tunasema ni riski sasa ambazo wanazipata, kuungua, kupotea, kuibiwa. Kwa hiyo hii mifuko pia ingeweza kuwasaidia na ingeweza ikatufikisha mbali sana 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 huku chini. Kwa wafanyakazi inakuwa ni rahisi kutufikia kwa sababu kama tukisema mobilization ya watu wote tungeweza tukujoin kwenye hii Zoom meeting na Zoom meeting nyingi ambazo zinafanyika. Kwa hiyo unakuta wanapata uelewa huo rahisi zaidi. Lakini kwa hao ambao labda ni mamalishe, wafundi, wakulima, ambao hata wakulima wale wadogo wadogo. Kwa hiyo unakuta wengine bado wanaweka pesa chini, watu wengine bado wanafukia ndani, bado wanaweka kwenye vibubu. Lakini wangeweza kupata hii elimu, nafikiri ingewasaidia sana na sema ingefika mbali. Nashukuru sana.
Asante sana. Turudi kwa Bwana Rahimu au Ami. Nyie kwa upande wenu tunafahamu nyie ndio mko sokoni hasa kwenye hili soko la uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja. Mnadhani hizo njia ambazo mmezitumia pengine zina impact gani kwa jamii au ni kitu gani bado mnashauri kingeweza kifanyike kingeboresha zaidi elimu hii kwa umma?
Nadhani nitangulie kama Mr.
Karibu.
Rahim nilikuwa nasemaje, but let me just continue. I think kitu kikubwa, kwa mfano tu niseme tu hii ripoti ya FinScope ambayo imetoka mwezi huu wa 7 mwaka 2023 nadhani imetupa picha kamili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu, japo ni wasifu UTT kwa namna kubwa ambavyo wameweza kufanya uamsho mkubwa sana, kwa sababu saizi karibia kwa huku Dar es Salaam watu wengi wanakuwa na exposure kidogo, anajua what is UTT and what, na anakuwa na kiu ya kuwekeza huko. Tunaona mifuko mingine inakuja sokoni kama Faida Fund, and I think moving forward tutaanza kuiona mifuko mingine zaidi, lakini kikubwa ambacho tunaweza tukakifanya ni kuwa na approach ambayo kidogo iko more aggressive. Unajua sisi tupo katika biashara ya uwekezaji ni biashara ya kumbadilisha mtu tabia. We're in a business of changing a person's behavior. Tupo katika biashara ya kumbadilisha mtu tabia. Kwa hiyo inahitaji muda, inahitaji muda. So initiatives kama hizi ambazo zimefanyika kama na chuo kama CBE, tukiendelea kupanda hizi mbegu kwa wanafunzi, let's say wakaanza kuwekeza zile boom zao kidogo, 10% of it akaiallocate kwenye unit trust, wanatoka mwaka wa kwanza chuo, akimaliza huyu ni mwekezaji ambaye ata continue, ataendelea kuwekeza kwa sababu anaweza akajikuta ameweka kwenye mfuko ambao unafanya vizuri, akaona okay, kumbe tija anayoipata katika hii mifuko ni kubwa kuliko tija ambayo naipata nikiweka hela benki, kwa sababu ripoti ya FinScope inaonyesha kwamba 72% ya Watanzania wanatumia mitandao ya simu katika huduma za kifedha, na wengi asilimia hawa 72 ndio wanao save hela. Yaani Mtanzania akitaka kusave hela yuko radhi aweke hela kwenye M-Pesa kuliko kuweka bank.
Na kuhusu capital markets huko ni less than 0.5%. Maana yake nini sasa? Maana yake kwamba a lot is left on the table. Yani kuna returns kubwa sana Mtanzania anaziacha kwa kuweka tu hela kwenye mifuko kwenye M-Pesa, Tigo Pesa and so on. Kuweka hata bank, kwa sababu normally a bank account will give you 2%, ile current account kabisa, yani ya kutoa na kuweka itakupa 2% per year, imejitahidi sana. But mfuko kama liquid unaweza ukakuwa sure kukupa between 12 to 14%. It's lucrative. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sisi sasa kutafuta njia nyepesi ya kuwasilisha hoja zetu kwa Mtanzania na kumjengea hii tabia, kwa sababu hakuna kitu kigumu sana kama kubadilisha tabia ya mtu. Hii ni changamoto tunaiona kwenye upande wa sigara, let's say mfano tu. Regardless ya matangazo yote ya sigara yanayokwaga ni hatari kwa maisha yako, lakini kwa sababu ile ni tabia iliwekezwa na kampuni za sigara, ni ngumu mtu kuiacha. So na sisi we have a huge job kubadilisha hizi tabia za Watanzania, na what is the only way tunaweza tukabadilisha ni kuanza hizi initiative kuanzia chuoni, kuwe kuna kizazi kipya ambacho kinaweza sasa kikatake initiative hizi. Kinachonipa moyo ni kwamba working class Tanzania inaongezeka. What does that mean? Ni kwamba hawa ni watu ambao wanapata mshahara, lakini vile vile anakuja anajikuta na time constraint, angependa kuongeza vyanzo vya mapato. Hence hawa na wenyewe wakifikiwa ni jambo zuri, litaongeza vibrance, na hawa ndio wanaanzisha familia. Ile tabia wataihamisha vile vile kwa watoto, atamwekea yeye atawekeza liquid, mtoto atamfungulia watoto fund. So within good 10 to 15 years tunaweza tukawa tuna kizazi ambacho kipo very vibrant. Sometimes tunatakiwa tukimbie, lakini tukumbuke tu kwamba wakati soko letu la hisa la Dar es Salaam linaanza mwaka 98 kuoperate, soko la hisa la Nairobi Stock Exchange lilianza kuoperate 1952 kabla ya Tanzania haijapata uhuru. So you can understand kwamba yes, tumelag behind, lakini sasa tukimbie speed sana kujirithisha hii tabia ikawa one of. Kwa mfano, nadhani Rahim sijui atakuwa alisema mwanzo, mifuko ya uwekezaji wa pamoja Tanzania, yani asset managers ni wawili, kuna Watumishi Faida Fund, kuna UTT, na UTT ana mifuko kama saba, ukijumlisha na ule wa faida wa watumishi ni mifuko nane. Lakini Kenya asset managers kama asset managers, sio mifuko, asset managers wapo kama 20. So you can see kwamba bado sisi bado ni pabichi. So kazi ni kubwa tunayo, lakini mwanzo ni mzuri, na ndio maana tuko leo hapa na CBE tunazungumzia uwekezaji. Tukizizalisha hizi tabia na kuzi instill kwa wanafunzi wa vyuo, I think it will be very beneficial in the next coming 5 years. Rahim, if you're around, you can also chip in.
Ya, nafikiri labda ni mkazie Rahim kabla Rahim hajaingia. Nafikiri tukilenga vijana wa chuo na nadhani kwa kiasi fulani tumechelewa pia. Kwa mfano ninaangalia vijana wetu majumbani wa primary wale kuanzia la kwanza pana kuendelea, karibu kila siku kuna hela tunawapa zile kwa ajili ya kununua kitu fulani mahali fulani anapokwenda shuleni. Nafikiri pia tungeweza kuwa na mfumo kama wa kuweka na kutoa kama makampuni ya simu haya
Mwenyekiti,
na wale watoto wakaanza kupewa elimu hiyo kwamba anapopewa 500, 1000 na mzazi wake kwamba anaweza akatumia shilingi let's say 700 angalau shilingi 200, 300 anaweza akawekeza. Nafikiri hiyo ingekuwa na tija zaidi, kwa sababu bado hata chuo kikuu tukiangalia humu watu wameshakuwa wakubwa kiasi fulani. Nidhamu ya fedha kama ulivyosema, nadhani ni kitu ambacho kinatakiwa kianze mapema zaidi. Karibu, karibu Dr.
mwenyekiti,
Gomera.
asante mwenyekiti. Mimi nafikiri kuna vitu viwili ambavyo nafikiri kuna mahali ambapo tunashindwa kugundua kwamba hii mifuko ya uwekezaji, mimi nikizungumza mifuko ya uwekezaji mwenyekiti, nitakuwa naunganisha pia na soko la hisa la Dar es Salaam kwa sababu those are kind of investments ambazo nafikiri zinahitaji boosting ya kutosha.
Hii mifuko ya uwekezaji kama ambavyo wanafanya maamuzi magumu kwa niaba ya wawekezaji wale wadogo wadogo, kwa sababu tunapokusanya fedha kwenye mifuko ya uwekezaji alafu wao ndio wanaenda kufanya analysis sokoni wa kufanya decision, kama ambavyo wanafanya maamuzi magumu on behalf of their customers, investors, vivyo hivyo wachukue, watafute namna rahisi ya kuelezea uwekezaji ambao unaweza ukaeleweka kwa watu wa chini, ili tusifocus tu kwamba ni watu ambao wako maofisini, watu wenye vipato vikubwa. Wachukue hiyo initiative ya kwenda kule chini ili kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wa chini, kama ambavyo makampuni ya simu yanafanya promotion, makampuni ya bidhaa ndogo ndogo yanafanya promotion, the same na wao nafikiri kuna haja sasa ya kufanya promotion ya hali ya juu ili kuwafanya watu waweze kuwekeza. Hicho ambacho mwezeshaji wa kwanza kabisa alizungumza CPA Innocent Shao kwamba watu wanaogopa kwa sababu hawajui fedha yao imeenda wapi. Ndio ukuta mkubwa ambao unatakiwa uvunjwe na hii mifuko ya uwekezaji ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na amani kujua kwamba hela inaenda mahali sahihi. Lakini pia kama ulivyosema kwamba inaenda kuwe na return ya karibu karibu. Mtu akitaka kuchungulia, kama ambavyo sasa hivi mtu anaweza kuamua kuangalia hela yake kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, iwe rahisi vivyo hivyo hata katika mifuko ya uwekezaji inaweza ika boost up investment. Na ukweli ni kwamba Watanzania wa kawaida wanaweza wakawa na hela ndogo ndogo sana, lakini zikikusanywa pamoja zikawa nyingi kuboost uchumi, kwa sababu zikishawekwa pamoja hivi ndio zinaenda kununua share, hivyo zinaongeza uwekezaji wa soko la hisa. Hiyo moja. Mbili, waanzishe kipindi kile hata vyuo vinafunguliwa, kwa mfano waanzishe hizi waweke booth kama wanavyoweka makampuni ya benki au makampuni ya simu, waweke hizo booth kuendelea kuwafahamisha wale watu wa first year wanapoingia kujua kwamba investment ziko za aina gani, kwa sababu tunaweza tukamdharau mtu ambaye anaingia first year leo kwa sababu kipato chake ni cha boom na anaweza akawa anakupa hela ndogo, lakini after 3 years huyu mtu akiajiriwa au mtu akienda kuanzisha biashara ndio mwekezaji mkubwa tayari una win. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa pia wanatakiwa kufocus kwa wale ambao tunafikiri kwamba they are marginalized au ni watu ambao wanategemea vipato vya wazazi wao. Tukiwekeza huko after 10 years, wale ambao watakuwa wakishaelewa wakija huku sasa ndio wakuwa investors wakubwa wa kubeba hii mifuko, lakini pia na kubeba uchumi wa nchi collectively, kwa sababu tayari watakuwa wamewekeza hela zao kwenye mfumo sahihi au mfumo rasmi wa uwekezaji. Asante mwenyekiti.
Asante sana Dr. Gomera. Niwakaribishe Bwana Rahim kama ananyongeza.
Mimi nataka kusiribia tu kwa maana waliosema wadau wote hapo, ukiangalia kubwa ni elimu. Ami ameongea kwa maana ya kubadilisha tabia, na ndio kazi ambayo wadau wa masoko ya mitaji kwa ujumla wake tunaifanya kwa pamoja. Sasa mimi ningependa kuelezea kwamba hizi juhudi zinaleta matunda makubwa sana, lakini kama alivyosema Ami kwamba kidogo zinaenda kwa spidi ambayo sio kubwa sana, na jitihada zimeshafanyika, hasa ukiangalia mamlaka ya masoko ya mitaji, sisi wadau na wengine kupeleka mapendekezo mbalimbali ya kuhakikisha jinsi gani kuanzia watoto wadogo ngazi ya primary, chuo, sekondari hadi chuo kikuu wanaanza kufahamishwa kuhusiana na fursa za uwekezaji kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lakini na kwa ujumla kwenye masoko ya fedha na mitaji. Kwa sababu mimi napenda kurejea takwimu kama alivyosema Mr. Ami, sisi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja huwezi kwenda kumwelimisha mtu kama hujaenda tu kumpa mifano midogo midogo hasa za bidhaa za kifedha, kwa sababu nataka nikuonyeshe banking industry ipo nchini tangu 1920 na kitu, benki ya kwanza imeingia Tanzania, lakini utakapouliza moja ya product ya uwekezaji kwenye benki, majority hawafahamu, that is fixed deposit account. Kwa hiyo mabenki yamekuwepo, lakini watu hawajazitumia hizo product kwa sababu ya uelewa na kadhalika. Kwa Kwa hiyo leo unakuja kuwaeleza juu ya hisa ambazo 1990 ngapi huko ndio zimeanza, and then unawaletea mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Na ukiangalia product zote hizi sio kwamba zimetokana na mahitaji ya watu. Serikali na wadau wamekuwa wakizipush hizi product kwenda sokoni kulingana na historia nyingi ya uchumi wetu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo swala la kuibadilisha tabia na kuijenga tabia inaanza kwenye utoto, ambapo na mafanikio haya yamekuwepo. Mwenzangu Ami anajua kwenye DSE wana scholarship options za vyuo vikuu huko, mamlaka ya masoko ya mitaji yana programs za ku encourage huko na kadhalika, na sisi pia tumekuwa tukienda kwa kasi kwenye hizo sehemu kutoa elimu na kadhalika, lakini kwa kutegemea hizi taasisi peke yake haitoshi. Ndio maana tunapopata fursa kama hizi za wadau wengine ambao mnakuja kufanya mobilization, na sisi tunaibuka tunaunga mkono. Lengo ni kwamba watu wote sasa tuamke na kujua kwamba kuna fursa nyingine za uwekezaji. Lakini changamoto nyingine kubwa ni kwamba lakini na lenyewe linarudi kwenye elimu ile ile, kwamba watu wengi wanapenda faida za haraka haraka. Kwa hiyo hii inasababisha ya watu pia kuingia kwenye uwekezaji ambao una udanganyifu ndani yake, na wengi wamekuwa wakipoteza fedha kutokana na udanganyifu, tunaita upato haramu, na hii imekuwa ikidiscourage watu wengi kuweza kuwekeza, kwa sababu unapoenda kuanza kutoa elimu hiyo haraka haraka,
Rahimu, umepotea.
kuna upato haramu nyingi tu karibu tatu nne ndani ya miaka 3 zimeibuka. Zanzibar kule kulikuwa kuna project inaitwa Master Life, wao waliweza kukusanya zaidi ya bilioni 38 kutoka kwa watu na zimepotea. Hapa tuna BMC, tuna Kalinda and the like. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu pia watu wanapenda faida kubwa za muda mfupi. Kwa hiyo pamoja na elimu tunayoitoa, lazima tueleze pia falsafa ya uwekezaji kwenye masoko ya fedha na mitaji kwamba ni zoezi ambalo linatakiwa kuwa la muda mrefu na la mara kwa mara, na hatimaye ndani ya muda wa kutosha unaweza kutekeleza mtaji mzuri kwa kusaidia. Na kama tulivyosema, watu wakianza mapema inakuwa ni jambo zuri zaidi la kuweza. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadau tusichoke kuwa na programs kama hizi. Ni ambao mko kwenye vyuo vikuu, tuiteni mkiwa na mijadala kama hii, na tutaendelea kuchangia, fursa zinapatikana sawa na hali za budget, taasisi zitajitahidi na zenyewe kwenda na kushiriki. Otherwise, tunashukuru sana kwa mjadala huu.
Ndugu Innocent, naomba utufungie kama bado upo kwa mchango wako wa mwisho.
Kwa changamoto ambazo naziona kwenye ukuzi wa haya masoko yetu ya mitaji, kikubwa kabisa nakiona mimi ni kwamba masoko yote ya mfuko pamoja na DSE yako Dar es Salaam peke yake. Ingekuwa vyema kila mkoa wakawa na mwakilishi na tawi na ofisi, ili wale watu wa kule ambao wako mkoani waweze kuaccess hizo huduma. Lakini changamoto kubwa ambayo naiona kubwa kabisa ni policies zilizokuwepo. Policies zilizokuwepo zinamwacha mlaji ananing'inia, kwa maana kwamba ule mteja anapopata hasara, anavyodanganywa, serikali inamwambia au sheria inamwambia ni ujinga wako mwenyewe. Ni kweli ni mjinga, lakini kwenye soko letu la Tanzania mtu mmoja anaweza akaharibu soko lote. Kwa mfano Jatu alivyojisajili DSE, yeye alisema anaenda kuzalisha kwa alizeti, mahindi, kilimo hicho cha kuku, nini na nini. Sasa watu kwa sababu wanauelewa wa hayo mazao, kwa sababu wanayaona, watayaona mashambani, sababu aliposti mpaka picha na nini na nini kwenye profile yao. Kwa watu wakaamini kwamba huyu mtu hela yao itakuwa nini salama. Lakini alivyoenda pesa ikapotea. Wakati wateja wanadai hela zao, walivyoenda DSE pale wakaambia hapana, maamuzi mliyofanya nyinyi wenyewe. Na kesi ilivyoenda mahakamani, nafikiri tuliona aliachiwa. Hiyo tayari imeleta picha mbaya kwenye soko letu. Kwa hiyo inabidi policy makers wahakikishe ya kwamba mapungufu kama hayo ambayo mtu anaweza akajipata upato akafanya upatu feki akapata pesa, lakini bado akaendelea kubaki kwenye jamii, tayari inaharibu soko. Itakuwa ni ngumu mtu aliyeibiwa na aliyewekeza Jatu asipate kitu leo ambaye awekeze sehemu nyingine, huyo mtu mpaka kesho hawezi kuwekeza. Itakuwa ni uongo mtu aliyetapeliwa na Desi kipindi kile, leo hii umwambie kwamba wekeza UTT, atasema ni wale wale tu, mimi sioni kitu hapa. Kwa hiyo kuna haja ya kuja na polisi ambazo zitajenga kiasi kwamba kabla mtu hajafanya jambo lake la kudhulumu au kuiba, anatiwa hatiani, ili watu waaminishe kwamba soko letu ni salama, liko huru. Nahitimisha kwa kusema hivyo. Lakini mwisho wa siku ni jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu wanawekeza sehemu salama na tunawapa ushauri unaofaa wa kifedha. Wakihitaji ushauri wawasiliane na sisi Chuo cha Elimu ya Biashara, tumebobea kwenye mambo hayo. Waje, tutawaelimisha faida na hasara za kuwekeza kwenye mifuko tofauti tofauti. Ni hayo tu mwenyekiti.
Asante sana ndugu CPA Innocent na washiriki wengine. Ndugu washiriki na watu wachokoza mada wetu, nafikiri tumefika mwisho wa mjadala wetu. Kawaida mjadala wetu ni wa saa 2, kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Na leo kama mlivyoona, mada yetu ilikuwa ni uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja, na tulikuwa tunajaribu kuangalia faida zilizopo, taratibu za kujiunga, faida zake ni zipi, changamoto zake na mambo kama hayo. Wawezeshaji wetu walikuwa ni Bwana Rahim Mwanga kutoka UTT Mbeya, CPA Coleta Mgeni kutoka Ernst & Young, CPA Innocent Shau, huu ni mhadhiri wa Chuo cha Elimu ya Biashara, na ndugu Ami Julian ambaye ni investment analyst kutoka kampuni ya Orbit Securities. Kwa niaba ya Chuo cha Elimu ya Biashara naomba ni washukuruni sana wazungumzaji wetu wakuu kwa mchango ambao umeutoa, na kama mlivyoona pia tulikuwa tuna rekodi hii mada yetu hii session yetu. Hizi pia tunazitumia baadaye tunaziupload pia kwenye website zetu kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa Watanzania na watu wengine ambao pengine hawakuweza kushiriki katika mjadala huu lakini wangependa kupata uelewa. Nimalizie tu kwa kusema kwamba chuo chetu cha elimu ya biashara bado tuko kwenye zoezi la kudahili wanafunzi wetu ngazi mbalimbali. Dirisha bado liko wazi. Chuo chetu kina kampasi 4, kampasi kuu ya Dar es Salaam, kampasi ya Dodoma ipo karibu na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jengo pale. Kampasi ya Mwanza ipo Kiseke na kampasi ya Mbeya iko hapo Mbeya mjini. Kwa mara ya mwisho kabisa niseme kwa niaba ya Chuo cha Elimu ya Biashara na pongezeni sana nyote ambao mmekubali kutoa muda wenu kuja kujadili mada hii, na washiriki wote ambao pia mmeweza kuacha shughuli zenu na kushiriki katika mada hii, kusikiliza, lakini pia kuchangia kwa kadri ambavyo mada ilikuwa inaenda. Asanteni sana na karibuni tena katika mada zingine mwezi unaofuata. Na washukuruni sana.